Mabadiliko ya katiba manake nini? Sasa tunahitaji nini? Ni kwamba tuna mawazo yanayokinzana katika makongamano yote mengi yaliyopita. Ukisikiliza maoni ya wote waliokuwa wakichangia, vyama vya siasa, asasi za kiraia, wataalamu, Mheshimiwa Jaji Joseph Warioba, Mheshimiwa Jenerali Ulimwengu na wengine wote wadau wa siasa, ukijaribu kuwasikiliza unaona kwamba bado kuna mahala ambapo hatujakubaliana kwamba tunahitaji nini. Tunahitaji mabadiliko ya katiba, tunahitaji katiba mpya, tunahitaji katiba bora, tunahitaji kitu gani? We are still not defined on what do we exactly want. Na kwa msingi huo, mimi binafsi niseme kwamba kuna haja mapema kabisa, hata aidha wakati inaundwa hiyo kamati au sielewa at what point, lakini lazima tuwe tumekubaliana kwamba tunakwenda kupata kitu gani, kwa sababu wako wanasiasa wanaongea habari ya katiba mpya, wako watu wanasema tunataka mabadiliko ya katiba, kwamba katiba iliyopo iboreshwe. Aliwahi kuongea Mheshimiwa Godbless Lema akasema tunataka katiba bora, iko klipu. Katiba bora si lazima iwe mpya, lakini chama chake kinaongea habari ya katiba mpya. Kwa hiyo we are still not united on what do we exactly want. Na hata kama tunahitaji hiyo, tunahitaji katika modeli ipi? Kwa hiyo kwa mujibu wa swali lako, mimi sina jawabu pia kwamba tunahitaji nini. Turudishe kwa wadau, turudishe kwa Watanzania, twende tukubaliane tunahitaji nini. Siwezi kusema katiba mpya kwa sababu Mheshimiwa Rais ameongelea mabadiliko ya katiba. Kama alimaanisha katiba mpya, well and good. Anaweza akatufafanulia zaidi Mheshimiwa Rais. Sina tatizo na hilo. Lakini as of now ukiniuliza hata mimi kwamba tunahitaji nini, nitakwambia mabadiliko ya katiba, kwa sababu mkuu wa nchi ametamka hivyo, na mimi siwezi kwenda tofauti na mkuu wa nchi alivyotamka kwamba ni mabadiliko ya katiba. Sasa utaniuliza, dokta, mabadiliko ya katiba ni nini? It's a wider phenomenon. Ni jambo kubwa na pana la kwenda kukubaliana. Vyama vya siasa mara nyingi vinakuwa mzungumzaji wa masuala ya siasa. Vyama vya siasa mara nyingi vinakuwa mzungumzaji wa masuala ya siasa kwa sababu job, mnajua job description ni nini nyinyi kwa Kiswahili? Job description. Unapoajiriwa kazi unapewa ile utafanya nini? Utafanya 1, 2, 3, 4, 5. Job description ya wanasiasa mojawapo ni katiba. Kwa hiyo ni kazi yao hiyo. Lakini nataka nitoe angalizo tokea mwanzo kwamba wanasiasa si wamiliki wa katiba. Katiba ni mali ya wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasiasa wanakuwa wamiliki wa katiba kama Watanzania wote pale wanapokuwa sehemu ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Shida naiona wapi? Shida naiona pale ambapo baadhi ya wanasiasa wanaamini kwamba mchakato wa katiba ni wa kwao. Kwa hiyo ukija wewe mwandishi wa habari, asasi za kiraia, mtu wa dhehebu la dini, mkulima, bodaboda, wanakwambia unatafuta nini kwenye mchakato wetu wa katiba? Katiba ni sisi wanasiasa. We are the constitution, jambo ambalo ni totally, totally wrong. Kama kamati itaundwa, itakuwa na changamoto nyingi. Nitaeleza chache kwa sababu ya muda. La kwanza ambalo tutapambana nalo ni muundo wa katiba, wa kamati yenyewe. Kwamba je, rais anateua au anaunda au inaundwa na nani? Sijui kama naeleweka. Kamati ile inaundwa na nani? Na tukiweza kujua hilo kwamba kamati inamuhusisha nani, kutakuwa kuna changamoto ya wale wajumbe wa kamati wanapatikanaje. Nadhani naeleweka hapo. Wale wajumbe wa kuingia kwenye kamati wanapatikanaje? Hiyo ni changamoto ya kwanza. Na kwenye hilo nichukue nafasi hii kutokana na experience ya bunge la katiba. Mwenyewe wengine mnalikumbuka bunge la katiba, waandishi wa habari? Bunge la katiba. Wakati wa bunge la katiba, mimi sikuwemo kwenye bunge la katiba. Na sikuwemo kwa nini? Sikuwemo kwenye bunge la katiba na ilieleza wazi leo, sio kwamba nilikuwa sina uwezo wa kuwemo kule. Tulipigana vikumbo kuingia kule. Hata yule ambaye ana cha kuchangia anakwenda kusinzia tu. Kwa hiyo itakapopigwa filimbi ya kamati ya katiba, utaona watu wana lobby, yani itakuwa ni fujo, na mimi niwemo. Lazima mimi ndiye niwakilishe waandishi wa habari. Mimi ndiye lazima niwakilishe wakulima. Mimi NGO, mimi NGO yangu, mimi ndiye mtu wa NGO network. Mimi basi inakuwa ni fujo. Mtu ambaye hana hata la kwenda kuchangia kwenye kamati, ili mradi kuna kitu kinaitwa nini? Per diem. Kuna senti. Tunaeleza ukweli, sema Tanzania nchi yetu ikizama tunazama wote. Kwa hiyo mtu anakwenda pale anasinzia tu. Oh. Wakipiga makofi kuunga mkono hoja, naye anapiga makofi. Ajui hata walichokuwa wanajadili ni kitu gani.
Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania watakapowaambia jamani, chama cha wakulima tuleteni mtu, pelekeni mtu anayeweza akasaidia kuunda katiba. Waandishi wa habari, pelekeni mtu anaweza akatusaidia kutengeneza katiba. Chama cha bodaboda, pelekeni mtu. Viongozi wa dini, NGOs. Unajua kuna watu ndani ya jamii wana majina, they live by names, ila cha kueleza hawana. There are people with big names. Kila kitu anakuwemo. Mtaona hata kwenye kamati kuna majina yatawekwa watu wanaokwenda kusinzia tu kwenye vikao vya kamati. Kamati inakwenda kufanya kazi kwa muda gani? Wiki, mwezi, miezi miwili, miezi mitatu. Kama tutakuwa na kamati ya katiba ambayo itapewa miezi mitatu, baada ya mitatu wanamfuata Mheshimiwa Rais, tunaomba utuongezee mitatu. Baadaye wanamfuata rais, tunaomba utuongezee miezi mitatu, mitano. Kamati ya namna hiyo, lillahi ya Allah subhanahu wa ta'ala, amupati katiba 25 wala 27 wala 29. Inabidi kuwe na muda uliowekwa kwamba tukifika hapa basi tunakwenda kwenye nini hiyo kamati iwe imewasilisha na mambo yamepitishwa na mambo yamefanya nini, yameenda. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya pili ya nini hiyo, ya duration, yani tenure ya kamati itachukua muda gani? Umenielewa mwandishi wa habari? La tatu ni composition, nilikwisha ieleza ya kamati kwamba awemo nani kwenye kamati, nimeshalieleza hilo pale nilipoeleza mwanzo. Lakini lingine nilikwisha lisema ni la wahafidhina. Wako watu ambao watataka mambo yasifanyike na kwa hiyo wataendelea kuchelewesha mchakato kwa sababu kadiri anavyotaka Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tuwe na katiba na watu wengine, lakini kuna watu ambao swala la katiba hawalitaki na wataenda watafanya hivi, watavuruga, watafanya hivi, wataleta hili, wataleta hili, wataleta hili, wataleta hili. Hilo na lenyewe ni la kuangalia. Lakini mwisho katika changamoto nazoziona mimi iliyokuwa kubwa ni timing. Kule niliongea duration, muda wa kamati, si ndio? Timing ni nini? Naomba waandishi wa habari tuelewane. Mwaka 2015 baada ya tume ya Warioba na bunge la katiba ilibakia kwenda kupiga kura tu, tunaita referendum, si ndio? Yale maoni ilikuwa yapelekwe kwa wananchi yakapigiwe kura. Mheshimiwa Jaji Lubuva, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Tanzania, akamwambia JK, akamwambia sikiliza, mimi sina tatizo, lakini maandalizi ya referendum ya kupiga kura kuipigia katiba hayatofautiana na maandalizi ya uchaguzi mkuu. Tuchague moja, twende kwenye katiba au uchaguzi mkuu. Ndio tulipofeli pale. Sasa mimi nikaa najiuliza jambo moja, ilikuwaje watu wakaandaa mchakato wanaojua kwenda kupiga kura kutaingiliana na uchaguzi mkuu? Sasa hii nayo napaswa tuiangalie. Maana sasa hivi kinachotokea tunaangalia uchaguzi wa 2025. Ukitaka kupata balaa na baadhi ya wanasiasa uwaambie kwamba katiba tuipate 2026, watakwambia we mchunguzi, hebu kimbia rudi kwenu. Unatuambia kitu gani? Tunataka uchaguzi uwe na tume huru ya uchaguzi imeshaingizwa. Okay fine, mimi sikatai. Lakini tuna uchaguzi wa serikali za mitaa 24, tuna uchaguzi wa serikali kuu 25. Timing inakuwaje? Tunawekaje mambo ili tusikwame kama 2015 tukagongana na hizi chaguzi nyingine na tukashindwa kufanya referendum? Referendum ni pale wananchi wanapokwenda kupitisha ile nini katiba kwamba tumekubaliana na hiki, tumekubaliana na hiki na tumekubaliana na hiki. Na mwisho kabisa, waandishi wa habari, itakapokuwa kamati imeanza, kutaanza mabishano makubwa. Tunachukua ya Warioba au tunachukua ya bunge la katiba au kuna mapya yameshaibuka baada ya miaka 8? Hilo litajitokeza. Tunaenda na katiba ya bunge la katiba au inaitwa nini, rasimu pendekezwa au ya Warioba au kuna mapya yameibuka, zitaanza vurugu hizo. Dawa yake ni nini pale? Watu lazima waelewane sana, wahusishe sana wananchi na makundi yanayohisini na maoni mengine. Tunaweza kuingia kwenye ubishi ndani ya kamati zile zimeshaundwa, mkafika 2030 hamna katiba. Kila mtu mjanja, kila mtu ana ya kwake. Hizo ndizo changamoto nazoziona. Timing ile inawezekana 2025, lakini ikawa si ya katiba yote, si ya katiba yote, ikawa ni kwa vipengele. Narudia, natumia neno vizuri, vipengele, kwamba labda tume huru ya uchaguzi au masuala ya diaspora, haya mambo mengine mengine, tukakubaliana kama nchi kwamba hebu tuyabebe haya mpaka 2025, baada ya hapo tuendelee na mchakato wa katiba. Kubwa katika haya, nieleze waandishi wa habari na Watanzania, ni namna ya kujipanga vizuri, namba moja. Pili, kupata watu sahihi kwenye huu mchakato na kwenye hii kamati.
Kama tutaweka watu kwenye kamati hizi kwa majina tu, kwa sababu fulani ana jina mweke, ana jina mweke, when they don't have anything to go to offer, imekula kwetu. Tukiwa makini hivyo, tukijipanga vizuri na tukikubali kukubaliana, kwa sababu zile nne, reforms, rebuilding, resilience na reconciliation, tukizibeba zote tunavyojadili katiba, tukazibeba vizuri, ndani ya 2025, mwandishi wa habari, tunaweza tukaachieve kitu. Tunaweza tusiachieve katiba yote, lakini vipengele muhimu tunavyovihitaji kwa ajili ya 2025 ili kuleta mwafaka wa kitaifa na kuondoa fujo isiyokuwa na sababu.